Kwa maana kuna muda hata mkulima huwa hali chakula alichokilima mwenyewe. Kwa hiyo sijiamini sana kiasi hiko.
Sawa, nimekuelewa, ila unaonekana ni mtu mwenye akili sana na hupendi kuweka bayana vitu vyako kwa watu wako wa karibu. Ila tuachane na hilo. Ingekuwa vizuri zaidi umpigie simu huyo mtu wako, huyo muuaji wako uliyemtuma, ili tujue amefikia wapi.
Haina shida. Hello, nipe taarifa.
Mbona mnanitumia dagaa badala ya samaki?
Nini?
Nadhani mngetuma wauaji kama hawa 100, pengine ndo wangekuwa na uwezo wa kunidhibiti.
Nini kinachoendelea? Amefikia wapi huyo mtu wako?
Hajafanikiwa kumuua, ila yeye ndo kadhibitiwa.
Nilijua tu, yaani mimi nilijua kwamba yaani mambo yako unafanya siri siri, yaani huyo mtu kabisa nilijua hana roho ya kuua huyo, anaonekana ni muoga sana. Alafu nasema ndo unamwamini, unamwamini mtu anashindwa kuua, ndio yaani kibaya zaidi anadhibitiwa yeye, alafu nasema ni muuaji. Yaani bora hiyo kazi ningefanya mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Naona kama umenipotezea muda tu.
We mtoto unaitwa nani na umepitia wapi? Hali ya kuwa mi geti nilikuwa nimefunga.
Naitwa Milea, nimepita hapa hapa getini.
Kivipi yani akati geti limefungwa hivi? Umepitaje? Au mtoto ni mchawi? Umepaa umeshindwa huko kadondoka eh? Au tuseme wezi wamekurukisha uje kuangalia vitu vya ndani imradi uje kuiba?
Niambie wewe mtoto, umepitaje?
Kuna nini hapa?
Si huyu mtoto eti ananiambia kapita getini wakati ile geti limefungwa. Hivi hata Rebeka na kuingia akilini, angalia ile geti lilivyofungwa pale, alafu nakwambia kapitia getini. Na mimi ndo niliyofunga ile geti wakati mama naondoka na gari.
We Pinki, wewe ulienda wapi?
Nilitoka na Kaloni.
Wewe unajua kilichotokea hapa nyumbani na mama nakutafuta balaa. Yaani hata mimi mwenyewe nilipoambiwa nimestuka sana.
Mama ananitafuta. Haya, unaniuliza kilichotokea, mimi najuaje kilichotokea na nilitoka? Wewe si ndio kuniambia kilichotokea sasa ili nijue. Huyo mama ananitafutia nini kwanza?
Mama amegundua kama una ujauzito.
Frenki, wewe ndio umemwambia. Maana hili tulikuwa tunalijua mimi na wewe. Mama amejuaje?
Sikia Pinki, mimi sijamwambia, ila kuna mtu ndo alimwambia. Mtu mwenyewe ni Elia. Mimi nilitoka hapa ulivyoniambia kwamba una ujauzito, nikaenda moja kwa moja kwa Elia yule rafiki yangu, nikamweleza kwamba una ujauzito, na mimi nilichokifikiria kwamba nimchukue yeye nimlete kwako, aseme hiyo mimba ni yake, kwa sababu sikutaka mdogo wangu udhalilike, upate ujauzito ambao hauna baba.
Milea, umefuata nini hapa duniani?
Nimekumisi dada, ndio maana nimekuja kukuona. Halafu naomba utumie nguvu zako kwa ajili ya kupambania mali zenu. Acha kumsikiliza dada Maimuna.
Lakini aliniambia nikifanya hivyo atanichukua. Ndio maana mpaka leo na wasiwasi kwa kile kitendo nilichofanya. Nilimuua yule binti, hivyo na wasiwasi mdogo wangu anaweza kuja kunichukua.
Hawezi kufanya hivyo kwa sababu yupo kifungoni. Amefungwa kwa sababu alikuwa anakuja duniani bila kuaga.
Asante mdogo wangu Milea, na ukienda nyumbani msalimie baba na ndugu zangu wengine, waambie ipo siku nitakuja kuwaona.
Sawa dada, nakupenda.
Nakupenda pia mdogo wangu.
Wewe Rebeka, kimetokea nini? Mbona mimi nimejikuta nipo chini?
Mwenyewe nimejikuta chini, hata sielewi kimetokea nini.
Kale katoto kako wapi? Ah, au usikute kale katoto kachawi
Sijui.
au katakuwa ndani. Ngoja nikakiangalia.
Lakini yeye akatoa yale maneno, yani akayakopi akayapesti kwa mama, yani akatoa kama alivyo nilivyomwambia, akaenda kumwambia mama. Mimi narudi nyumbani hapa nikawashiwa moto sopo, yani bi mkubwa kanisema kichizi, yani hata wewe ukienda huko ndani hata sijui yaani utaambiwa nini.
Frenki, Frenki, una akili gani wewe? Mbona una akili kama mtoto mdogo? Kwamba wewe Elia umemsahau au haumjui? Kwa hiyo umeamua kurudia tabia zako za mara ya kwanza. Haya, kilichokuwasha wewe kwenda kumwambia Elia ni nini? Na unamjua fika Elia tabia yake ni ya umbea.
Sasa Pinki, mimi sasa si nilimwambia Elia kwa sababu ili tukustiri wewe, yani tukusaidie.
Sasa mimi kosa langu lipi mpaka unaanza kunisema na
Kwa hiyo ndio umeona sababu mwenyewe. Kwa hiyo umeamua kunizalilisha, si ndio? Kumbe mimi nikajua wewe unaweza kunifichia mimi mabaya yangu na kunifichia siri zangu, kumbe nilikosea. Frank, kwa kunifanyia mimi hivyo. Sasa nisikilize. Yaani umoto umeuwasha. Hapa nikitoka hapa naenda kwa huyo huyo mshenzi mwenzio. Akanieleze vizuri kilichomsibu kwenda kumfuata mama na kumwambia. Nadhani nyinyi hamjanijua vizuri. Yaani hapa naenda huko huko kwa Elia na nikirudi na kuwashia na wewe moto. Wewe.
tumbo kalibana. Ah, yaani ile mimba miezi 9 haijafika naharibika.
Kaka samahani, mambo vipi?
Poa tu, niambie.
Safi. Samahani, mimi nimepanga hapo nyuma takati. Nimetoka naangalia genge nipate vitu vya kupika sijaona. Sijui huko ulipotoka umeliona, unaweza kunielekeza kama mwenyeji?
Ah, hapana dada yangu, yaani kusema kweli mimi mtaa huu sijui kama kuna genge sehemu gani, maana mimi mwenyewe sio mtaa wangu, yaani mwenyewe napita tu njia naelekea nyumbani, ila nimepita pale nikaona kuna wadada wamekaa, nafikiri labda utembee kwenda pale mbele ukawaulizie wale, wanaweza wakakuelekeza.
Lakini mbona kama upo sawa, unaumwa au?
Hapana, siumwi, ila kuna sehemu nilikuwa natembea kidogo nikawa nimeteleza nikaangukia kwenye ubavu. Sasa naona kama mbavu hapa si mbavu changa hii imeumia, kwa hiyo nahisi maumivu sana, ila usijali, kwa sababu naelekea nyumbani, nitaenda nitafute tafute dawa kidogo ninywe na imani nitakuwa sawa, Mungu atajalia.
Pole. Basi nikuombe kitu kimoja kakaangu, naomba tuende wote nyumbani nikakuchemshie maji ukakande, halafu pale nyumbani nahisi kuna dawa za maumivu, umeze utapumzika kidogo, halafu utaendelea na safari yako.
Hapana dada yangu, usijali, nashukuru kwa msaada wako, ila usijali. Nikifika nyumbani nitachemsha hayo maji alafu nitakunywa na hizo dawa na imani kila kitu kitakuwa sawa. Usijali dada yangu, asante. Lakini
Usiwe mkaidi kakaangu, unajua kosa dogo linaweza kugharimu maisha yako yote, na kama unahofia usalama wako usijali, pale naishi mwenyewe, sina mwanaume wala nini, kwa hiyo utakuwa salama, hamna mtu yoyote wa kukudhuru, niamini mimi, utakuwa sawa.
basi sawa, twende basi.
Vipi, nikushike mkono au utaweza kutembea mwenyewe?
Ah, hapana, usijali, natembea tu mwenyewe, wala usinishike mkono, nitafika. Twende.
He, wewe rudi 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 hapa. Hivi wewe, nataka kuuliza swali hilo moja. Kilichokufanya utoe hapo mbaliga zako kwenda kwa mamangu kumwambia mimi nina mimba, wewe ilikuwa inakuhusu nini?
Wewe unakuja kwa spirito unataka unione pressure hapa. Kwani uongo? Uongo? Mimba huna wewe.
Kwa hiyo kama ninayo sina, wewe nakuhusu nini? Ipo kwenye tumbo lako.
Lako, lakini ndio hivyo, uone kama aibu. Mamako anaenda kuaibika. Haya, mtaa mzima mamako namjua kama yeye kungwi, ana masifa kibao. Haya, leo nakuja kumzalisha mamako. Sio vizuri hivyo. Mimi nikaona sio swala, bwana nikaambia ukweli kwa sababu mngempicha picha michezo ngoja kukumbuka mamako.
Hiyo aibu nabeba mimi, abeba familia yangu au nabeba familia yako?
Yako.
Sasa kwa hiyo kama yangu wewe kinakunengenesha nini au unawashwa? Kwa mtoto wa kiume wewe vipi wewe?
Unaona mimi nijiaresi kwanza, subiri na mimi nikuonyesha. Maana kama unanizoea sana. Wewe masala sija ya kuwaza mtoto wa kiume zina wewe hivi wewe unajisikia kwanza, alafu unajua unavuka mipaka, unajua nani? Mama jishikilia unajua. Kazibwaga hapa sasa hivi unanijua unanisikia. Unajua kaka yako juzi kaja nataka nimzibue zibue, nimemsamehe samehe hapa, nimemuonea huruma kwa sababu nyumbani kwetu kwa wao sijui nikumulia kwetu nikapata kesi serikali ikanifunga. Usinitafutie lawama. Wewe unatakaje kwanza?
Sikiza nikwambie, yaani unavyotaka nataka, unavyokuja ndio ninavyokupokea. Sijui unaelewa?
Basi tuende tukafanya mapenzi, hivyo ndo ninavyotaka.
Una haya kama station ya treni, unaweza kufanya mapenzi na mimi? Yaani ukiniangalia kuanzia juu mpaka chini, unaweza kufanya mapenzi na mimi wewe? Yaani ndio maana nilikukataa kwa sababu una habari za kishoga. Wewe kitobo nini wewe?
Eh, nani? Wewe? Nani? Tuheshimiane unajua? Nitakuvyoga vyoga. Wewe?
Umeenda kumwambia mama ipate faida gani? Amekupa hela au utakuja uvalishwe dela? Mpuuzi mkubwa wewe.
Mtume! Wewe Rebeka, usinifate.
Dafina, usiniogope. Mimi sio mtu mbaya kabisa. Nakuomba usiniogope.
Ngoja kwanza Rebeka, nataka nikuulize maswali. Wewe ni nani mwenzetu? Na hicho ulichoshika ni nini?
Hizi ni hati zile alizochukua yule jambazi. Na Dafina, kile kitendo ulichokiona pale ndio ngopo nafanya mchakato ili nizipate, na nimezipata. Nikombe kitu Dafina, kile kitendo ulichokiona pale naomba usimwambie mtu yoyote, na iwe siri yako.
Hati? Yaani wewe Rebeka, nakuja tu nashangaa naona vitu vinatokea mkononi kwako. Au msemo wa baba ni kweli, mama alikuwa ni mchawi akakurithisha wewe?
Fina, sipendi hiyo tabia yako aliyokopa anaisema marehemu baba kwa kumuita mama yetu ni mchawi. Siku nyingine ukisema hivyo nitakupiga. Haijalishi wewe ni dada yangu au ni nani, mimi nafanya haya yote kuwasaidia nyie, wewe na dada Fina, lakini nyie mnanidharau. Sasa basi, nakuonya, kile kitendo ulichokiona pale usimwambie mtu yoyote, na iwe siri yako. Ukijaribu kufungua huo mdomo wako kumwambia mtu yoyote, nitaufunga na hutaongea kamwe.